Shitushwa na utamu peremende lona.
Kupendwa raha, raha, jamani raha, raha, kupendwa.
Mungu Baba ule mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha, aliso hapa so njema, wakuniponya nipata tachembe ya furaha, maana zazo ananitegemea na nakaribia mikuitwa baba.
Natumai umzima wa afya njema, mpendwa mtazamaji wa ABELVIL TV The Island for Hot News, ambaye umesubscribe channel hii ili uweze kupata kwa urahisi stori za entertainment, sports, simulizi za kusimua na makala za afya zinazopandishwa katika chaneli hii ya ABELVIL TV The Island for Hot News. Katika makala hii nakuja na swali kwako mshabiki wa muziki wa kizazi kipya, ukiweka ushabiki pembeni na kuwa jaji wa wasanii watatu wageni katika lebo tatu tofauti zenye ushindani. I mean lebo ya KONDEGANG ikiwa chini ya Harmonize mnyama tembo, WCB ikiwa chini ya mnyama toka mbuga ya Tandale wanamuita Simba Diamond Platnumz, na KINGSMUSIC ikiwa chini ya mfalme wa Bongo Flava aliwatani kwa jina la King Kiba. Lebo hizo hivi karibuni zimesainisha vijana, naweza sema ni wapya katika lebo zao, pengine ni katika industry ya muziki hapa Bongo na nje, I mean abroad. Wasanii hao ni mwanadada Zuchu kutoka WCB Wasafi. Nimeanza naye kwa sababu ladies first. Mwanamuziki huyu Zuchu mara baada ya kusainiwa WCB ameonekana kutrend na kuvunja rekodi mbalimbali kwenye muziki kupitia platforms mbalimbali za muziki hapa duniani kama Instagram. Msanii huyu amefanikiwa kuvuna jumla ya followers zaidi ya 175,000 kutoka kutambulishwa kwake. Na katika platform ya Boomplay huko Lahasha amewakalisha wakongwe, kamkalisha Chui, King, Simba na Mnyama Tembo. I mean katika platform hiyo alishika namba 1, ikiwa 2 ni Rayvanny, 3 Alikiba, 4 Diamond Platnumz, 5 Harmonize na 6 ni Mbosso. Kiukweli kongole kwake, wanaume wakongwe walisaluti amri. Ukienda katika chaneli yake ya YouTube huko ndiko liko balaa, kwani ndani ya siku 10 tu akiwa WCB alivunja rekodi ya kupata subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yake na kumfanya kuwa msanii wa kwanza mpya barani Afrika kufikia idadi kubwa ya subscribers katika mtandao wa YouTube ndani ya muda mchache. Na hii inamaanisha kuwa amefikia kiwango cha kupokea tuzo ya Award Silver Play Button inayotolewa kutoka makao makuu ya YouTube San Bruno, California nchini Marekani kwa mtu aliyefikisha subscribers 100,000. Ukiachana na hayo, msanii huyo ndani ya siku chache tu tangu kutambulishwa kwake WCB kama msanii mpya ndani ya record label hiyo, Zuchu alitajwa kwenye ukurasa unaoandaa matamasha makubwa ya wasanii Afrika kutoka nje ya Afrika ambayo unaitwa One Africa Music Fest, kwenye kundi la wasanii wapya wa kizazi kipya wanaofanya poa akiwemo Sho Madjozi, Rema, Joeboy, Oxlade na Fireboy, ambapo waliuliza yupi ni mfalme na malikia wa kizazi kipya, huku kaachia EP yake inayokwenda kwa jina la I am Zuchu na inafanya poa. Hebu tuangalie upande wa pili wa mpambano huu. Huko KONDEGANG chini ya Harmonize yuko Ibra na Kings chini ya Alikiba yuko Tommy Flavour. Ibra anatajwa na management yake kuachia EP yake huku akiwa tayari anatamba na kibao chake ambacho kinaitwa Sawa, akiwa amemshirikisha Harmonize. Instagram ana followers 89.5 na YouTube ana subscribers 42.2K. Anahimiza watu kusubscribe ili tarehe 8 mwezi wa 5 2020 awafurahishe kwa kuwapa EP yake. All the best Ibra. Tommy Flavour chini ya KINGSMUSIC sasa anatamba na kibao chake ambacho kamshirikisha Alikiba aka King Kiba. Kibao hicho kinaitwa Omkwano. YouTube ana subscribers 31.6K na Instagram ana followers 63.8K. Mimi sio jaji, ila wewe mtazamaji uliye subscribe ndio jaji wa mpambano huu. Nani yuko juu? Rekodi gani imesaulika?
Tuandikie katika sehemu ya comment, huku ukimaliza kusubscribe kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe, kisha share link na marafiki tujue mshindi nani. Hii ni Abelvil TV, the island of hot news official. Abelvil ni jina linalotumika katika social network, Instagram, Facebook, also Twitter.